Wewe. Yaani unalala majembe umeyaweka ovyo ovyo. Wewe hujui hii ni hatari kabisa hii. Ona sasa faida uliyoipata. Matokeo yake ni kulala hata kazi hamna. Yaani mimi nakushangaa mwanangu Zai, uzuri wako wote huo, urembo wako wote huo, kuona wanaume wengine mpaka ukamwona yule kipofu. Yaani kwanza ngoja aje. Leo hii akija hapa. Yaani Zai ninavyomsubiri kwa hamu huyo kijana huyo. Sijui ulimpendea nini mwanangu. Wanaume wote hao, mimi nilikuzaa mwanangu wewe ili uje unisaidie. Ningeenda kwenye usista mimi nisingekuwa na mtoto mimi sasa ningekuwa nimekaa ofisini mimi. Lakini matokeo yake ndio haya Zai, nianze kuhangaikia wewe. Haya, huyo kipofu sijui anakuja nini mlishe mimi sijui wewe. Yaani mmenichanganya Zai. Fanya hata kazi mwanangu. Zenyewe umeshindwa. Mtu wa kulala tu wa kulala tu. Utajishughulisha na nini wewe? Mume wako mwenyewe haoni. Wewe ndio wa kulala. Nani atakaye atafutie chakula? Mnanitegemea mimi. Sasa leo ngoja aje huyo kipofu wako huyo. Atanikuta leo. Atanikuta.
Lakini mama, mbona yule ni binadamu tu kama binadamu wengine. Alivyozaliwa vile sio kama alipenda. Ni mipango ya Mungu. Mama, mimi yule mwanaume alikuwa ni chaguo langu. Kwani unanihukumu kiasi hicho?
Kwa hiyo wewe mwanangu Zai, huyo Mungu wako huko mbinguni kwenye umetoka sijui umetoka mbinguni unavyozaliwa. Ulizaliwa kwamba utakuja kuolewa na kipofu. Unamjua Mungu wewe? Kwamba Mungu alipanga wewe utaolewa na kipofu. Hiyo mipango ni ya kwako. Ukawachagua wote wote wote, pia unachagua wanaume ukakutana na Mungu. Mungu akakwambia yeye mwanangu, huyu hapa ndo saizi yako eti. Sasa anasema naona mmenigeuza mimi kijakazi wenu. Amka leo kapike. Tena leo unipikie vizuri.
Lakini mama, kumbuka hujafa hujaumbika.
Ila kweli kuzaa sio kwa watu.
Odi.
Hey. Karibu.
Asante.
Afadhali hata leo tumeletewa. Yaani wewe jamani, hata kama mkwe yaani badala ya kuleta dishi, ya kuleta matunzo kwa mke wako unaniletea ndizi na machungwa. Ndizi na machungwa tutampeleka hospitali na ndizi na machungwa.
Mama, nimemletea ili arutubishe mtoto.
Arutubishe mtoto. Ehe, na hospitali nani atakayempeleka? Hivi wewe baba ukuona wanawake wengine wote mabinti wote kimtaani hapo kama tu mtoto wangu. Nimemlea mimi kwa shida mwanangu mimi, wewe kijana wewe ungejua. Hey. Yani hata sitamani vindizi vyako hivi, hata sivitamani, yani sivitamani. Hizo ndizi mali. Eh? Hizo ndizi ulizoleta ndio mali. Umeleta hizo ndizi ndio mabadilisho ya mtoto. Ndio dishi la kumpelekea hospitali. Atakula hivyo, atashiba. Hey, hospitali tunaenda na nini? Ila Mungu jamani. Sasa anasema kijana, sitaki ugomvi na wewe wala sitaki ukorofi na yatosha uliyomfanyia mwanangu. Nina uwezo wa kumlea mwanangu akala ndizi na machungwa na nyama, tena mimi nina uwezo huo.
Lakini mama, mimi nitaishi naye.
Haki ya Mungu, yani kuna dhambi zingine hata Mungu mwenyewe anakushawishi kwamba utenda dhambi. Sasa Mungu niepushie, ngoja nini. Yaani huyu kijana huyu, hivi nimfanyeje mimi? Yaani Mungu huyu. Na huo ni mwanzo. Subiri mwisho wake utakapokuja tena kanyaga mguu wako hapa.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Ah, mama, mbona kwa analomba kiasi hicho mama? Kuna mfanyia hivyo?
Mnapendana.
Mama, kweli wewe ni binadamu kweli wewe mama? Mbona kuwa na roho ya kinyama hivyo?
Mimi nene nimenyolewa kinyama mwanangu.
Mama, umuone hata huruma mama. Ona hali yake mama, kweli unamwagia maji mama, kweli.
Yaani mwenye kumwonea huruma ulikuwa ni wewe. Wewe ndio ungemwonea huruma kijana wa watu. Ulikosa vijana wote hapa kijijini mwanangu wa kuambia mimba yao. Ukaja kumwambia kijana mwenyewe hata hajiwezi. Yaani wewe ndio unatakiwa umuonee huruma.
Mama, kweli unashindwa kumuonea huruma mama?
Sasa nakwambia kama unazijua huruma. Yaani wewe kijana sitaki kumuona. Nikifumba macho nikifumbua, sitaki kumuona hapa nyumbani kwako. Nisije nikatenda dhambi kubwa zaidi ya hii.
Sawa mama, mimi nitaondoka naye mama. Pole mama. Mamangu ana roho mbaya.
Wezai. Aya, rudi tena uchafu wako. Kama umeweza kumbeba yeye, rudi wewe na uchafu wako. Sitaki kuona, maana nikiziona hizi ndizi nakumbuka. Harakisha, harakisha.
Dakika moja.
Unalia na kulia binti. Nenda kaanze maisha.
Wewe ni mamangu kweli wewe?
Na mimi najiuliza, yaani mtoto wangu kweli itakuwa nimebadilishia hospitali wewe? Yaani wewe leo hii kweli mwanangu na uzuri wote huo ukambeba huyo kijana. Naomba uondoke, naomba uondoke, naomba uondoke.